Ukoo ule tunaofahamu, kuna koo ambazo watu wale ni wagomvi, wanapigana watu, yani unanielewa ninachokizungumza? Sasa huo ni uchaguzi wamefanya, na kuna wengine kutokana na chaguzi zile hakuna msomi kwenye ule ukoo, hakuna msomi. Kama kuna msomi alisharudi kijijini, hawezi kufanya chochote cha kisomi. Ukaolewa kwenye ule ukoo, utapata degree yako ya kwanza, pengine degree yako ya pili. No one needs you na degree zako. You go back to the village. Unaanza kulima kahawa na nani hapo, na mtaji huna, na ulisomea procurement, manunuzi. Ulisomea manunuzi, unaenda shambani kulima kahawa. Mizimu ili. Hatutaki mambo ya kusoma soma hapa, mnapoteza hela zenu tu. Anayesoma atarudi hapa kuhangaika. Sasa miaka inakwenda, ukaja ukazaliwa wewe miaka 198 baadaye wewe ukatokea. Miaka 300 na ngapi na wewe ukatokea. Unakutana na tamko lililotamkwa na zile spirits. Sasa wewe unakuja unaniambia, tazama ya kale yamepita, hebu ya mapya. Wewe kwa kiwa ndani ya Kristo kwa sala ya toba. Yaani sala yako ya toba imalize hayo yote. Sala yako ya toba. Kwani hivi mtu akija hapa na majini, ana majini yake kule, mkamwambia bwana, kabla ya kukuambia sisi majini, kwanza tuna ni vizuri umpe Yesu maisha, akakubali. Ukimwombea sala ya toba na akampa Yesu maisha, yale majini mle ndani yanakuwa yamo au yanakuwa yametoka? Yamo, yametoka. Ameokoka hajaokoka? Yesu yuko ndani mwake. Yesu yuko ndani mwake muda huo, na majini naye yako ndani mwake. Inakuwaje? Si umemwambia Bwana okoka kwanza, maana wokovu ni muhimu kuliko hiyo. Akasema sawa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naona amen, amen. Si ndio? Ameokoka hajaokoka huyu? Amempa Yesu maisha, ameokoka hajaokoka? Majini yametoka au hayajatoka? Yametoka? Hayajatoka. Na ameokoka hajaokoka? Yametoka hayajatoka? Yesu yumo ndani mwake au hajaingia bado? Yumo ndani au hayumo? Hii shughuli ataimalizia Ezekiel Mkamba hii. Yumo hayumo? Si umemwambia okoke? Nyinyi walokole nisikilize. Yesu yumo hayumo? Wanaosema yumo ndani nyosha mkono. 1 2 3 4 6 7. Wanaosema hayumo ndani nyosha mkono. Wengine wameonyesha katika ulimwengu wa roho. Wengine wanasema awe hayumo sawa, awe yumo sawa. Kwa hiyo unanisikia vizuri? Sala ya toba hii tunayosali inafuta dhambi zetu. Yaani si umesamehewa? Nimefundisha jana mchungaji wangu. Mtu akiomba msamaha anafanywaje? Anasamehewa. Inaanza safari nyingine. Si baada ya kusamehewa, si umeishi au umekufa? Mimi niliposamehewa dhambi nilikufa siku hiyo au niliendelea kuishi? Au nilikufa labda mimi sio mimi hapa. Si niendelea kuishi? Inaanza safari nyingine ya kuhakikisha kile nilichokikiri na nikasamehewa. Natamani Mungu sasa aikamilishe ile kazi kwa mimi kuendelea kumtafuta yeye na kumlingana yeye na kuyaondoa sasa mambo ambayo ni kivutio cha shetani kwenye maisha yangu kwa kung'ang'ana. Kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Kwa kung'ang'ana. Kwa tunasumbuliwa na uchaguzi. Kuna watu ambao hawawezi kufanya uchaguzi mzuri kwenye maisha yao. Yote unayoyaona hapa ni uchaguzi tu. Sasa kuna wengine tunakula matunda ya uchaguzi uliofanyika kwenye koo zetu miaka mingi iliyopita. Unanielewa?
Mungu anasubiri uchague wewe unataka kuishi maisha gani. Ni kweli babu yako ana hasira. Kuna mchungaji mmoja bwana kwenye kanisa, sio ile la kwetu, hii dini nzuri ya mzee wetu, sio hii. Kuna mchungaji mmoja, wazazi wake wakamwambia umeokoka yeye, na swala la wake wawili, kwa hiyo tunaliofanyaje? Alikuwa na mke mmoja, ameokoka, akaendelea vizuri kuokoka, akaja kuwa mchungaji. Baba yake akamwita akamwambia, wewe hata uokoke ufike wapi, utaishia kuoa wake wawili. Akasema damu ya Yesu Kristo na ikave maeneo haya, natamka damu imwagike. Wewe tulia bwana, hakuna mtu ana mke mmoja kwenye ukoo wetu. Na wote kwa jina la Yesu rika shika ya narama momose. Nakwambia baba, hapa ni roho wa Mungu anatembea. Wewe baba, wewe subiri. Leo tunavyoongea ana wake wa sijui wanne. Kufanya uchaguzi kwenye maisha yako wewe ni kitu cha muhimu sana. Maisha mengi tunayoyaishi tumeyachagua indirect. Unakuwa hujui kama ndio unachagua. Hasa tunapokuambia kuhusu swala la neno, elewa kwamba haya maisha ni vita. Usipochagua wewe kwa sababu hujui, kuna roho zipo kuwachagulia watu maisha yao. Hivi mnanielewa vizuri? Siku moja niko nafanya ibada mahali fulani. Nimefanya ibada ya kwanza, nasikia kemea, nilikuwa Ukerewe. Kemea roho ya uganga wa kienyeji. Kwenye makanisa ya Kipentekoste uganga wa kienyeji, hii ni mimi au ni nani? Siku ya pili nikasema serious, kemea roho ya uganga. Nikasema hapa sasa naona pameanza kuchangamka. Nikasema wakati naombea, nikasema nakemea roho ya uganga. Watu kama 8 hivi wakapiga kelele, lazima awe mganga, lazima. Yaani kuna watu wamechagua, wewe unaendelea na shughuli zako, kuna watu wamepiga kura kwa ajili yako. Usipokuwa na nguvu ya kuchagua kuhusu maisha yako, kuna watu mahala fulani wana nguvu ya kuchagua kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kuna watu wako hapa, kuna watu walimwambia mama yako pengine kwamba wewe ndio unajifanya unasomesha watoto Si unasomesha? Sisi hatusomeshi, wewe unasomesha. Tutaona watoto wako wakimaliza kusoma tutarudi nao hapa hapa mtaani. Mama kwa sababu ni mwenyekiti wa maombi akachukulia rais. Wamerudi mtaani hawajarudi? Wamerudi. So kuna watu wana uwezo wa kutamka neno na likawa. Wana uwezo wa kuchagua maisha ya mtu yaweje na inakuwa. Wewe wakati unachagua maisha ya mtoto wako kwa mihemko. Ni kwa sababu unapenda rubani, sijui pilot, sijui nani, unasema mwanangu atakuwa hapa. Huwekezi, hauwi. Kuna watu wanachagua maisha ya mtoto na yanakuwa. Pale Maswa, baba mchungaji, kuna shule moja sitahitaja jina, tulienda pale kufanya huduma. Tukakutana na msichana yuko kidato cha 5. Wakati mimi nafanya huduma kwa wasichana, nilimuona yule msichana miongoni mwa wasichana walikuwepo pale. Roho wa Mungu akanijalia kujua kwamba huyu msichana ana shida. Kwa pale sikujua ana shida gani. Kwa hiyo nikasema wewe njoo. Aliposogea tu pale tulipokuwa tumesimama, akadondoka chini. Kuweka mikono namna hii, akawa anasumbuka sana, ameanguka sana. Sasa wasichana wakaanza kama kuitana, yani ni kama wanafurahia. Mimi nikamwambia mama, hebu wasikize hao wasichana wana shida gani? Wakamwambia huyu ni mchawi anayetusumbua shuleni. Sio lazima iwe sawa, maana watoto wakati mwingine hawaelewi. Lakini nikagundua kwamba ni kweli huyu ni mchawi na anatumia akili, hivi vitu sijui kama mnavielewa, anatumia akili ya mtu mwingine yeye kukaa darasani na kuperform. Sijui hata kama watu wanaweza kunielewa hivi vitu. Hivi vitu mnavifahamu? Ehe. Yuko darasani anatumia akili ya mtu mwingine aliyefeli, alishindwa kuendelea na masomo primary huyo mtu. Sasa nilipogundua hiyo story, nikaamuru kwamba kila mmoja awe na cha kwake. Kila mmoja abaki na cha kwake.
Wewe ulikuwa huna akili ukiwa darasa la 4, akili yako ya darasa la 4 irudi hapa, alafu huyu mwenye akili yake aendelee na maisha yake, sijui yuko wapi. Baada ya kuondoa zile roho ndani mwake zikatoka, alirudisha ule uwezo wake wa standard 4. Yaani tu ukimuuliza what is your name, haelewi. Kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu wasiofahamu chochote akiwa shule ya msingi. Akafanya urafiki na msichana mmoja ambaye kwa sasa ni fundi cherehani kwa sababu alikuwa madarasani. Wakahamisha akili, aliugua kichwa, kufanyaje, kufanyaje, kuamka pale sio yeye, mchezo wa maisha. Kwa hiyo tukasema okay, kuna mtu anaweza akachagua uishije. Kama hauko strong kwenye uchaguzi wako wewe mwenyewe, hauko strong, hauko imara kwenye uchaguzi wa kizazi chako. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kuchagua wenyewe bado kwa sababu ya umri ama kwa sababu ya uwezo, kuna mtu anaweza kuchagua kwa niaba yako. Kwenye nafsi kuna utashi. Kama kuna mtu ambaye si imara, unaweza ukachaguliwa maisha ya kuishi na usiyavuke maisha uliyochaguliwa. Kuna mifano mingine siwezi kukupa, sio mazuri. Ni hatari sana, ni hatari sana, kwa sababu hata nguvu za giza zinataki kwenye nafsi. Mwili ni matokeo. Kwa sababu wakivunja vunja kwenye nafsi, wanaharibu utashi, wanaharibu hisia, unakuwa ni mtu. Ndio maana watu wengi wanaosumbuka na nguvu za giza, moja kati ya kitu wanachosumbuka nacho ni hasira. Kwenye utashi, magonjwa, sijui goti limevimba, ni kitu kidogo sana kile. Nguvu za giza eti kisigino kimehamia mbele alafu unyayo umerudi nyuma. Hivi ni vitu vidogo sana. Lakini wakiataki, wakishambulia nafsi yako, wakaua uwezo wa kufanya maamuzi, wakaufunga, wanaamua wao kwa niaba yako. Yaani pakichwa sawa, pakicha sawa. We huoni jambo lolote kwamba litakuwa la tofauti. Unakuwa na miasila tu pale, unaweza ukaamua kulia, ukaamua tu kujing'ata. Siku nyingine unakasirika tu, unachukua mkasi, unakata nguo zako. Huwezi watu wakakufanyia ujinga ujinga, unakata nguo zako kwa mkasi. Halafu baadaye unasema natakiwa kubadilisha nguo, unasema nimezikata zote. Unakasirika, unachukua fimbo unabamiza TV yako. Halafu wakati wa taarifa ya habari sasa nende mpira. Mtu mwenye mahasira ambayo hayana maelezo. Sasa wale watu wa saikolojia wanasema maladjustment. Maladjustment yani unakuwa unashindwa kujiadjust kisaikolojia. Hii ninayozungumza ni beyond that. Ni zaidi ya adjustment za kisaikolojia. Mtu anaweza akashika nafsi yako, utashi wako, akakomandi uishi maisha anayoyataka yeye na ikawa. Unazungumzia nguvu za giza ni roho ambazo wewe ukilala zenyewe hazilali. Hakuna roho zinalala kwenye swala la kutafuta kuharibu maisha ya watu wengine. Kuna mwingine yuko hapa, ngoja niongee jambo lake, sijui ni nani. Anachumbiwa, wanakubaliana, basi mimi nimekupenda, basi sawa, haya process zingine ziendelee. Msichana huyo akipigiwa simu kesho hapokei, hajisikii tu kupokea. Akizidi anamblock. Yaani kesho anajiuliza, hivi kwa nini nilimblock? Hivi kwa nini nilimfokea? Hivi kwa nini nilimkasirikia? Yaani kwenye utashi pakiwa hapako imara, unakuta unafanya maamuzi kila wakati ambayo baadaye unayajutia. Wewe wakati bado unaishi kwa kujuta, umri haukusubiri. Unaona shikamoo zimeongezeka eh? Shikamoo dada, shikamoo, salama tu, hakuna cha salama tu. Itika mara wewe umekwenda wewe. Umri huo umeenda wewe. Eti salama, hakuna cha salama hapa. Wewe itika tu mdogo wangu, wewe sema mdogo wangu marahaba. Maana sio kwamba hajakuangalia, amekutazama vizuri na anakuelewa, wewe ni mkubwa. Unanielewa ninachokizungumza hapa duniani hapa? Lakini unaona miaka inaenda, kwenye maamuzi unafeli. Adui anajua Wakristo wakiamua sawa sawa, hao wanaweza kubadilisha ulimwengu. Nakwambia ukweli, wanaweza kubadilisha ulimwengu. Sasa ingawa ni Mungu ni mkubwa, bado hawezi kuamua kwa niaba ya mtu. Alivyo wa haki yule mzee anamwambia chagua. Unachagua uzima au unachagua mauti? Je, unachagua baraka au unachagua laana? Chagua.
Mungu alivyo mzuri. Hata kwenye Ufunuo inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua, bado anasubiri utashi wako. Je, uko tayari kumsikia na kumfungulia mlango? Yeye anataka akuone wewe ukifanya kwa hiari yako. Adui anajua ukihiari sawa sawa, stori yako imekwisha. Sasa jiona leo, kabla hujaenda kwenye mazoezi, sijaenda wapi, wewe uwezo wako wa kuchagua ukoje? Huwa unachaguaje? Ukichagua vibaya, unazirutubisha zile tabia mbadala wa tunda la Roho. Ukichagua vizuri, maana yake utachagua namna ambavyo tunda la Roho litakuwa mtawala kwenye maisha yako na utabadilisha maisha yako. Kwa kila unapokosea kuchagua, kuna anayefaidika. Unanielewa eh? Kuna anayefanyaje? Mimi kwa mfano nimewahi kupewa uchaguzi mara nyingi sana. Baba mchungaji, nataka nimalizie ili niweze kusema maneno ya kuombea watu. Mimi bwana, katika hizi pita pita zetu hizi, na ukianza kuwaza kuchagua vizuri, vita vinachangamka kidogo, kwa sababu unataka kufanya jambo ambalo hutakiwi kulifanya. Unanielewa vizuri eh? Yaani ukitaka kuanza kuchagua vizuri, maadui anasema jamani, yule mtu wetu sasa anataka kufanya maajabu. Kwa hiyo jamani, hebu nani, kaba kwa mbele huko. Mwingine simama na mlangoni, kaa, asichague. Mpige tukio, mpelekee mgeni. Siku nafanya maamuzi kwamba leo nataka nifanye maombi, unasikia hodi, surprise. Surprise gani wewe? Wewe bungeniacha bwana, mimi leo nina mambo yangu. Hiyo siku imefanyaje? Imepita. Kila ukitaka kufanya uchaguzi mzuri, wanakaba jamaa sio kawaida. Lakini uchaguzi mzuri tunafanya kwa jina la Yesu. Na leo nataka ufanye uchaguzi, urekebishe baadhi ya maamuzi uliowahi kuyatoa kimakosa. Kwa kinywa chako mbele za Mungu useme, Mungu, niliwahi kufanya hiki, sasa nimesema hapana, nitafanya hivi. Sawa sawa eh? Ehe. Bwana, mimi nimewahi kupewa mitihani. Mitihani hii baba, wewe unaijua kidogo. Mimi nimewahi kupewa mitihani, nataka niamue. Mimi nimewahi kufuatwa na wachawi. Sio ndotoni, achana na ndotoni. Yaani kama tulivyokaa sisi hapa. This time alikuwa mmoja. Alikuja mmoja. Baba mchungaji karibu, hodi karibu. Nina mazungumzo. Sawa. Wakaa mahali. Bwana wewe mwenzangu tufahamiane. Mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Hivi unajua kuna mahali unaishi alafu unasema Mungu, hivi nimeishi hapa kweli nimewezaje? Na sio mchawi njaa. Ni mchawi ambaye akiamua kuharibu hali ya hewa, kama Mungu hayuko upande wako, hali ya hewa inafanyaje? Inaharibika. Mimi ni mchawi. Tumefuatilia huduma yako, unafanya vizuri sana. Tunafuatilia vipindi vya redioni, maombezi unayofanya redioni. Kipindi kile nilikuwa nafanya vipindi vya redioni. Pale kuna redio inaitwa Sibuka kule kwetu. Kabla ya Sibuka ya huku Dar es Salaam. Mwenye Sibuka ile na hii nafikiri ni mmoja. Tumefuatilia vipindi vyako, tunapenda sana. Sasa mimi nina neno. Tunataka tuifanye huduma yako iwe kubwa, sisi wachawi. Uwe na watu wengi na uwe maarufu sana. Sisi tunaweza. Kwa sharti moja. Sisi hatuhitaji chochote tufanyie sisi, ila punguza mikazo. Legeza ulimi kidogo, mtumishi wa Mungu. Yaani unajua unaharibu sana. Yaani legeza tu. Yaani mambo ya Yesu, soma Biblia, Yesu alizaliwa Bethlehemu, basi akaangikwa msalabani. Jamani, na hilo ndio neno la nani? La Mungu. Leo jamani, kila mmoja atumtolee Bwana, turudi nyumbani. Nendeni kwa amani. Legeza tu. Wewe soma Biblia, punguza. Yaani unaboa, yaani wewe punguza. Sasa ukifanya hivyo baba, na ile achia nini, achana nayo. Hayo matoka, achana nayo hayo. Achia nani?
We mtaje tu Yesu mwanzo wa ibada yako mpaka mwisho. Usitoke kwa Yesu mara chawi huko ndiko na sasa rudi kwa Yesu. Msimulie Yesu wako vizuri, ila usikaze. Usikaze. Ukimaliza waambie watu nendeni na amani ya nani? Ya Bwana. Ukifanya hivyo sisi tunakuahidi tutakuwa na kanisa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi unatupa kazi ya kuwachukua washirika. Maana tunajua mshirika akiingia kanisani utaharibu mambo yetu na kumfanya awe na uwezo wa kutuzidi sisi. Kwa hiyo tunapambana kuwazuia washirika wasifike kanisani. Wengine wakipanda bajaji, bajaji zinapata ajali, wengine wakifanya hivi. Sasa unatuchosha baba kukimbizana na washirika wako. Wengine mara tuwasukumie kanisa jingine lifunguliwe, jirani wahamie huko, wengine tunatamani. Hivi unafikiri wewe ni hali ya kawaida mshirika hapa Dar es Salaam anafanya ibada ya kwanza Magomeni, akitoka anakimbia kwenda kusali ibada ya pili Getsemane, akitoka Getsemane anakimbia kwenda Matembele sijui ya wapi, akitoka pala anawahi mafuta kabla watu hawajachafua huku. Unafikiri ni hali ya kawaida? Unafikiri ni hali ya kawaida? Kuna kitu kinachoendelea watu hawakijui. Sasa pepo anasema tunabidi tuwadanganye wengine, tuwapeleke kule, tunatafuta marafiki wa kule, tunawasogeza karibu na watu wako ili wawashawishi wawapeleke. Tunatafuta marafiki kule wawe karibu na washirika wako, tunawashawishi wawapeleke kule. Yaani sasa tunahangaika. Yaani sasa kwa nini baba unatutesa kiasi hicho? Wewe legeza nini? Misimamo. Ukilegeza misimamo hatugusi mshirika. Tunaanza kuchukua wengine tunaleta kwako. Halafu utakuwa na hela wewe. Utakuwa na hela. Maana watajaa hapo, ukishasema tu mwaga vitu, wanamwaga vitu. Kuna mtu anachukia pesa? Sikia mmoja ana shida zinataka pesa. So I had to choose. Ilikuwa ni mahala pengine pia natakiwa nifanye uchaguzi. Wakaniambia vinginevyo usipofanya hivyo, walinitisha wakaniambia utabaki wewe na wazee wa kanisa. Nikasema nimekuelewa. Umesema sasa hivi mnasumbuka kuzuia washirika wasije kusali. Asema ndio. Mimi nafikiri endelee na hiyo kazi. Hiyo inasaidia mwili ufanye kazi vizuri. Sukari ni mazoezi. Nyinyi endelee kukimbizana na kuzuia washirika. Mimi niendelee kukimbizana na kubomoa bomoa kazi zenu. Unaonaje tukiendelea hivi? Sema wewe bwana, mbona huelewi wewe? Nikamwambia kila mmoja endelee na kazi yake. Kila mmoja endelee na nini? Ni kazi yake. Of course, sio kwamba ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu haukupita muda akaja mwingine akasemea kanisani. Tumemaliza ibada wakati watu wako pale nje, tena mwanamke akasema jamani, naombeni mnisikilize. Yaani kabisa tumesali naye. Naombeni mnisikilize. Jamani, kuna ushauri tulimpa mchungaji. Huyo ni mgeni kaja. Kuna ushauri tulimpa mchungaji, aliukataa. Sasa kanisa hili atabaki mchungaji na wazee wa kanisa. Mchungaji, ulipewa ushauri gani? Kila wakati kwenye maisha pamejaa maeneo ya muhimu unaotakiwa kuyafanyia nini? Uchaguzi. Unanielewa vizuri? Sasa wachungaji kuna vitu vingine hawaambii. Haya ninayokuambia mengine hata wale washirika wangu hawajui. So ni mimi ninayeshughulikiwa. Nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watafanyaje? Sasa mimi ndio ninayeshughulikiwa. Kwa hiyo sio swala la washirika tena. Sasa usipoangalia kwenye mambo kama hayo, unaweza ukakosea kufanya uchaguzi ukaharibu maisha yako yaliyobakia. Sasa wewe umechagua kuwa mshirika wa Magomeni unayehudhuria ibada ya pili Getsemane. Ukitoka Getsemane unakwenda stopover, sijui unatoka stopover unaenda sijui wapi huko. Mwingine mpaka serikali imeingilia kati kumtoa, lakini wewe umo, yani unamtetea. Fukuza huyu kwanza, sio fukuza arudi, yani aisee, mwacheni. Yani mpaka serikali inaona wewe mwenye Biblia hufanyeje? Hauoni. This is too much. Ni kukosea kuchagua, kuamua kufanya vitu ambavyo haviwezi kutuvusha mahali.
Weka mkono wako kifuani. Wapi umekosea kuchagua? Wapi? Je, ulikosea kuchagua kwenye tamko gani kwenye maisha yako? Hasira hiyo ni uchaguzi wako. Maisha ya mtu aliyekata tamaa ni uchaguzi. Wewe umechagua nini? Jesus. Kila siku ninyi mmechagua kwenye familia yenu mpaka mgombane ndio siku ipite, eti mke na mume. Ndio umeamua kuishi maisha hivyo. Yaani mpaka mgombane ndio siku ipite. Lazima baba agombane na mama au mama agombane na baba ndio ionekane kwamba sasa jamani tuendelee tukalale. Ndio umechagua hivyo. Jesus Christ. Umechagua nini? Umechagua kuwa mtu uliyekata tamaa. Yaani hayo ni maisha unayoyachagua. Umechagua kuwa Mkristo usiyemzalia Bwana matunda. Huo ni uchaguzi uliochagua. Leo batilisha. Bwana amekupa nafasi ya kuchagua. Hata kama ulikosea kwenye uchaguzi wako uliopita, unaweza ukarekebisha uchaguzi wako leo hii. Ni kweli uliwahi kusema maneno mabaya sana dhidi ya wale waliokuumiza. Mimi sintasema tena, sintawasalimia tena, sintawapigia tena simu, mimi na wao tusijuane. Wamenidharau, hawajaniheshimu, hawajanifanyia vizuri. Kuanzia leo mimi na wao basi. Ulifanya uchaguzi huo, lakini unaweza ukarekebisha. Uchaguzi huo haumwakilishi Mungu sawa sawa. Ni kweli ulifanya uchaguzi. Kuna mwingine anawaza sasa hivi kwa sababu yanayoendelea kazini, anasema bora niache kazi. Unataka kufanya uchaguzi gani wewe? Unataka kufanya uchaguzi gani wewe? Bora uache kazi. Umepata kazi nyingine? Bora niache kazi. Umepata kazi nyingine? Kwa nini unaacha kazi? Kwa sababu umeambiwa ukweli? Jesus Christ. Umechagua nini kwenye maisha yako? Tamka maneno ya kufuta ule uchaguzi mbaya uliowahi kufanya. Kuna mwingine anasema moyoni, hii ndoa mimi basi naishia hapa, sitaendelea. Nimechoka, hata hivi nimevumilia sana. Nasikia neno kuvumilia. Hata hivi nimevumilia sana, nimechoka. Hata hivi nimevumilia sana, nimechoka. Hata hivi nimevumilia sana, nimechoka. Hata hivi mimi ni mwanamke, nimevumilia sana, nimechoka. Ndio nataka kusema umechoka? Je, mvumilivu anachoka? Je, mvumilivu sio kwamba husubiri mpaka mwisho? Je, mvumilivu anaishia njiani? Je, mvumilivu anachoka? Mvumilivu anachoka? Je, mvumilivu anachoka? Mvumilivu yupi anayechoka? Futa huo uchaguzi. Futa huo uchaguzi. Futa huo uchaguzi. Kuna watu wanaendesha biashara zao kwa kutumia nguvu za giza, wako hapa ndani. Wameshawishiwa na marafiki zao mpaka wamekubali. Wamepelekwa mahala kwenda kufanyiwa vitu vya kishirikina ili biashara zao ziende. Ndio uchaguzi huo umeamua kuchagua. Unajua matokeo ya uchaguzi wako? Bado nafasi ipo, unaweza ukachagua tena. Futa huo uchaguzi. Futa huo uchaguzi. Futa huo uchaguzi. Futa huo uchaguzi. Ni kweli miaka imeenda, lakini unasikika ukisema mimi sasa siolewi tena, sitaki tena kuolewa, kwa sababu muda umeenda na hakuna mtu amekuja kujieleza kwamba anahitaji kuoa. Futa huo uchaguzi. Futa huo uchaguzi. Unaweza ukachagua uchaguzi mwingine na mambo yakabadilika kwa watoto wako. Hujashindwa kulea mtoto wako wewe. Kwa nini unagombana na yule mwanaume? Ni kweli alikuzalisha mtoto na amekuacha, lakini bado unagombana naye mpaka leo. Wewe hujiulizi Mungu amekusaidia, umemlea huyo mtoto peke yako, na yule mwanaume akiwa hayupo na hajatuma chochote, lakini wewe na mwanao mnaishi. Wewe na mwanao mnaishi. Wewe na mwanao mnaishi. Ni kweli amekunyanyasa. Sasa kupitia unyanyasaji wake ndio unachagua hivyo. Ndio unachagua hivyo. Unaweza ukaishi bila mtu mwingine. Jesus Lord. Kataa huo uchaguzi kwa maneno yako. Kataa huo uchaguzi kwa maneno yako. Ule uliouchagua. Unaona kabisa maisha yangu kuna mahali niliwe kuamua hivi na kataa.
Nakataa, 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 nakataa. Futa kwa jina la Yesu aliye hai. Umekuwa mtu wa hasira tangu ulipokuwa na miaka 16. Wengine tangu mlipokuwa watoto wadogo. Hasira sio za kawaida. Umeamua kuishi maisha hayo. Kataa! Kataa. Unaweza kumsamehe aliyekuumiza na ukaanza ukurasa wako mwingine leo. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na watu hawa ambao Bwana, ndani ya mioyo yao kuna sauti za kukataa zinasikika. Kuna sauti za kukataa zinasikika. Kuna mambo wanayakataa sahihi. Na mimi Mungu ninaungana nao, mambo hayo yasiwarudie tena. Wanayafuta na kuandika vitu vingine katika jina la Yesu aliye hai. Achia haraka. Achia maisha yao. Toka wewe uliyekataliwa, wewe uchaguzi mbovu umefutika. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, toka ndani mwao. Achia wewe uchaguzi mbaya uliyekataliwa, toka, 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 toka ndani mwao. Hawa watu wana uchaguzi wao mpya. Hizo tabia ulizowachagulia hawazitaki. Hiyo hasira uliowachagulia hawaitaki. Hizo tabia mbadala wa tunda la Roho ulizowachagulia hawazitaki. Toka ndani yao haraka, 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 toka ndani mwao kwa nguvu ya jina la Yesu. Toka ndani mwao kwa nguvu ya jina la Yesu. Toka ndani mwao kwa nguvu ya jina la Yesu. Toka ndani mwao kwa nguvu ya jina la Yesu. Toka ndani mwao. Achia haraka maisha yao yote, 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 yote. Achia maisha yao. Hawa watu ndoto zao ni kubwa. Hawa watu ndoto zao ni kubwa. Hawa watu ndoto zao ni kubwa. Huwezi kuwachagulia ndoto ndogo. Huwezi kuwachagulia ndoto ndogo. Huwezi kuwachagulia ndoto ndogo. Huwezi kuwachagulia ndoto ya kitoto. Hawa achia haraka. Achia haraka. Toka ndani mwao. Achia ndoto yao. Haraka, achia haraka, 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 haraka. Haraka, kataa huo uchaguzi mbovu. Rudi kwenye uchaguzi ulio sahihi. Mungu yuko hapo. Wakati tunaendelea na maombi, nataka niombe na watu ambao walikuwa na ndoto kubwa sana huko nyuma. Tangu akiwa wadogo walikuwa wanasema mambo makubwa na watu walidhani ni utoto unaoongea. Lakini vile vitu vimeendelea kukusumbua, unatamani vitu vitimie kwenye maisha yako. Lakini sasa hivi maisha yanavyoendelea mbele na hizi changamoto, umeanza kufuta zile ndoto kubwa. Kuwa aina fulani ya mfanyabiashara, kuwa aina fulani ya mwanamke, kuwa aina fulani ya mwanaume. Yaani ulikuwa ni mtu mwenye ndoto kubwa sana na uliamini kipindi kile chote kwamba inawezekana. Lakini miaka inapokwenda mbele unaanza kuona hicho kitu ni kama hakiwezekani. Ni kama unaanza kufanya uchaguzi mwingine. Unaanza kuishi maisha ya kutatua changamoto ya leo ili siku ya leo ipite. Wewe mwenye ndoto kubwa zamani na unayeikatia tamaa sasa hivi, njoo hapa mbele. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Leo tunarudi kwenye uchaguzi ule ule ambao Mungu aliutaka sisi tuuchague. Weka tu mkono wako vizuri kifuani. Ukifika hapo wewe endelea kukataa hiyo ndoto mbaya, hayo mawazo ya dhaifu hayo. Wewe rudi kwenye ile ndoto yako ya zamani. Rudi kwenye mpango wako, tamka, tabiri katika jina la Yesu aliye hai. Risha payakata. Yes Lord, yes Lord. Kuna watu wana passport, pasi za kusafiria wanazo, lakini mpaka zime expire. Zime expire. Na kuna wengine hawana, wanatakiwa kuwa nazo. Umekuwa na ndoto ya kutafuta passport, ile ndoto imeishia wapi? Na kuuliza imeishia wapi ile ndoto? Ile ndoto ya kuwa na passport yako imeishia wapi? Who stopped you? Nani amekuzuia usichakate passport yako ya kusafiria? Naitaka hiyo passport. Naitaka hiyo passport. Ichakate hiyo passport yako. Maana sasa tunarudi kwenye ndoto yetu. Jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, hatutaishi maisha manyonge, kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mkuu. Si mnyonge, ni mkuu. Aya, achia ndoto. Achia ndoto kubwa ya watu wako. Achia ndoto ya watu wa Mungu haraka. Haraka, achia. Wewe mawazo dhaifu, anaanzisha jambo halieleweki. Achia haraka. Nasema toka ndani mwake. Alikuwa na ndoto kubwa sana mtoto huyu. Iko wapi ndoto yake? Nani kaizuia? Iko wapi ndoto yake? Naitaka irudi.
Kuna mtu amechagua kwa niaba ya watu, yuko hapa. Leo tutamdhalilisha. Leo tutamwondoa. Unasikia anasema hatasoma, hatasoma. Wewe unawaza kusoma, kuna mwingine anasema hasomi mtu, hasomi mtu, hafanyi biashara yoyote. Achia haya, toka! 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 Achia ndoto yake. Achia ndoto yake. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia haraka. Mwanamke anaweza kaja hapa. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Huwezi kukaa ndani yake, nimekataa, huwezi. Anaishi ndoto yake ile ile. Haukuwa utoto, haukuwa utoto ule. Ilikuwa ni uchaguzi. Ilikuwa ni uchaguzi. Ilikuwa ni uchaguzi wa Mungu. In Jesus mighty name. Toka! Wewe uliyeishi ndani yake ili kuharibu uchaguzi, akate tamaa eti, akate tamaa eti, aone inatosha eti, aone inatosha eti, hatoshi. Kwenye kiwango chako, kwenye kiwango chako yeye hayupo, yuko kwenye kiwango chake. Umezuia mengi, ni kweli, ni kweli umezuia mengi, lakini leo muda wako umekwisha. Huwezi kukaa ndani yake. Uchawi, uchawi. Mlichagua kabla amejua, anachagua mwenyewe. Ha. Na mauzauza mengi. Mara kilala mnakuja kwa njia ya ndoto, mara mmevaa manguo meusi, mara nini, kumbe mnapiga kura. Kumbe mnapiga kura. Aweje? Asiolewe. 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 Tumekataa asiolewe. Haolewi. Mnapiga kura eh? Haolewi. Natangaza anaolewa TAG Magomeni, na ndoa yake inafungwa hapa madhabahuni. Anavaa shera lake nzuri, na ninyi mtakuwa mnaangalia kwa macho yenu. Navunja uchaguzi mliomchagulia. Navunja uchaguzi mliomchagulia. Waka moto. Ile pete bandia mliomvalisha kwenye vidole vyake vya mkono wa kushoto, waka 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 waka. Achia! Nasema moto unakuakia. Naomba mweke mikono kwa huyu binti. Ondoeni huo uchaguzi aliopigiwa, muweze kumweka huru kabisa. Wahudumu wangu, spidi yenu ni ndogo. Weka, weka, changamoto, changamoto, changamoto. Achia! Anaolewa. Si mnaona kabisa Rose anasema haolewi eh? Yeye anataka kuolewa, lakini wenyewe wamesema haolewi mtu. Anaolewa kwa jina la Yesu Kristo hai. Alafu waliopangiwa wasiolewe nadhani ni wengi sana, ni wengi sana. Sasa ni mmoja baada ya mwingine. Hii ni operation kuchagua kuolewa. Anataka olewe, anaolewa. Anachagua kuolewa, anaolewa. Anachagua kuolewa, anaolewa. Anachagua kuolewa, anaolewa. Achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake inayokuja. Mwachie mchumba wake. Achia ndoa yake. Haya, haraka na wewe ondoka kwake haraka. Ndoto yake iko wapi? Ndoto yake iko wapi? Ndoto yake iko wapi? Ile biashara alikuwa akiiona, ule moyo wa huruma ule, alisema mimi natakuja kusaidia ndugu zangu na wazazi wangu. Ule moyo ule haukuwa utoto, haukuwa utoto, ilikuwa ni setting ya Mungu, ilikuwa ni setting ya Mungu. Ile huruma iliyomo ndani mwake ni setting ya Mungu. Nyinyi mkamchagulia nini eti? Eti mkapiga kura, fire! Tunautaka ule muundo wa Mungu wa kwanza urejee. Achieni maisha yake. Achieni maisha yake. Michezo yenu ya ndoa yake na vitu anavyokula kwa njia ya ndoto. Achia! Achia kwa jina la Yesu aliye hai. Uchumi wake uko wapi? Uchumi wake uko wapi? Uchumi wake uko wapi? Anapambana, anawaza. Jambo hili likikwama, ana mawazo mengi sana msichana huyu. Ni mbunifu. Ni mbunifu. Yaani huyu bado, huyu bado. Waombeaji wako wapi? Waombeaji mko wapi nyinyi mnaombea, mnaojiombea huko? Ninyi mnaombea, njoni muombee watu.
Hapa inabidi nifanye semina ya kufanya hizi huduma. Wewe ni mhudumu au unahudumiwa? Haya, chukua huyu, kaeni naye pale nje. Rudi naye nyuma pale, hapa shughulika naye vizuri sana. Huyu amechaguliwa asiolewe na mambo mengine. Toeni huo uchaguzi. Fire! Achieni haraka. Uchaguzi mliomchagulia huyu msichana tunaukataa sisi. Ameteseka sana kwa uchaguzi wenu. Ameteseka sana kwa uchaguzi wenu. Hatukubaliani nao. Ana akili, ni mbunifu sana. Ni mbunifu sana. Ana mawazo mengi mazuri. Na yale mawazo ni tatizo kwenu. Jesus. Ninyi mnaokuja kwa njia ya ndoto usiku, naona kuna manyoka pale yanapita. Ndoto za manyoka hizo. Kuna sauti inasema hautafanikiwa. Na iatake hiyo sauti na anayeisema. Hamwezi kuchagua kwa niaba ya huyu msichana. You can never choose on her behalf. Anachagua mwenyewe. Toa ulichomlisha, alichokula, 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 kife tumboni kwa kitoke nje. Alichokula toa, fanya haraka. Hayo maziwa aliyoota na kunywa, toa hicho chakula, toa, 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 toa. Weka mkono mmoja juu yake, weka, weka. Toa, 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 toa. Eti asiolewe, toa, toa, asifanikiwe. Ninyi mnachaguaje asifanikiwe? Toa. Eti ukoo wao yeye anataka kuwa wa tofauti. Kwenye familia yao anaonekana yeye ni wa tofauti. Tunamtafuta kwa njia nyingi inashindikana. Nasema itaendelea kushindikana. Toa! Fight kwa jina la Yesu. Nasema kwenye tumbo lake la, ingawa ni mdogo lakini kuna vitu umeweka. Maneno mliosema kuhusu watoto wake. Watoto wake ambao maneno mliosema kuhusu uzao wake. Toka! Jesus. Yaani huyu naomba aendelee kuombewa hivi hivi hata kwa dakika 10 mbele. Katika jina la Yesu. Uchaguzi aliofanya ameufuta. Ameufanya lakini leo ameufuta. Leo ameufuta. Achieni haraka maisha yake. Uchaguzi wenu ni batili, hamwezi kumchagulia nyinyi. Toka, achia haraka, toka, achia haraka. Toka, achia. Uchaguzi wenu ni feki. Toka, achia. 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 Mwachie huyu mwanamke haraka. Hawezi kuishi kwa maumivu haya. Hawezi kuishi maisha yenye maumivu yote haya. Haiwezekani. Yeye mwenyewe amekataa. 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 Toka, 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 toka. Achia kwenye maisha yake. Haiwezekani, haiwezekani. Achia haraka. Kwenye maisha yake huwezi kukaa wewe. Wewe huwezi kuchagua kwa niaba yake. Hakuna, hakuna, hakuna. Nimekataa. Toka, toka haraka. Uchaguzi wako na wewe mwenyewe haraka, toka. Kwenye kifua chake, kwenye kifua chake, kwenye kifua chake, pressure bandia. Kuna wakati anasikia mapigo ya moyo yanaenda haraka, anadhani ana pressure. Natangaza hiyo sio pressure, ni wewe adui. Haya, paki mizigo yako ondoke. Paki mizigo yako ondoke. Kusanya cha kwako upotee nacho. Yeyuka kwenye mapafu, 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 kwenye kifua, kwenye kifua. Toka, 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 toka. Anachagua upya yeye mwenyewe. Huwezi kumchagulia. Huwezi kumchagulia. Huwezi kumchagulia. Hachaguliwi na mtu. Hachaguliwi na mtu. Hachaguliwi na mtu. Toka kwenye maisha yake. Achia uchaguzi wake. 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 Achia, huingilii uchaguzi wake. Wewe umekataliwa, ukikataliwa nakaa pembeni. Toka zako. Toka zako. Achia nguvu alizonazo. Kazi za mikono yake. Kazi za mikono yake. Hautachukua wewe. Achia kwa jina la Yesu. Chika payana na chika tashakamana. Jesus Lord Jesus. Jesus Lord Jesus. Alikosea kuchagua, amerekebisha. Ndoto yake ya zamani iko wapi? Utashi wake uko wapi? Yayuka ndani mwake utoke. Toka! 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 Hama kwa huyu mwanamke. Chochote unachokifanya kwake ni haramu. Toka, ondoka nacho. Toka, ondoka nacho. Toka, ondoka nacho. Ondoka nacho, nimesema haraka. Kwa jina la Yesu. Amefanya uchaguzi mpya. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Kila jambo lina mwanzo wake na kila jambo lina mwisho wake. Huu ni mwisho wa uonevu mlioutuma kwa huyu msichana. Huu ni mwisho. Huu ni mwisho. Nimesema ni mwisho. Hataonelewa siku zote. Hataonelewa siku zote. Hataonelewa siku zote. Kama ni uchaguzi anarekebisha. Ndoto yake iko wapi? Ndoto yake iko wapi? Ndoto yake iko wapi? Ndoto yake iko wapi? Achieni maisha yake aliyokuwa anayatamani. Huyu ni mtoto mwenye akili. Ana akili, ana kibali. Ana akili, ana kibali. Ana akili, ana kibali, na atafanikiwa. Achia ndoto yake. Lazima aishi ndoto yake, hamwezi kumpangia. Lazima, lazima, lazima. Lazima, lazima. Lazima aishi ndoto yake. Hamtampangia. Lazima aishi ndoto yake. Hautampangia. Toka! Katika jina la Yesu. Toka! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Come this way. Katika jina la Yesu. Ha. Jesus. Jesus. Uchaguzi wowote mbaya. Uchaguzi wowote mbaya ameufuta na amechagua vizuri. Hamwezi kumlazimisha. Toka! Toka kwa jina la Kristo hai. Wewe uchaguzi mbaya na matokeo yake. Wewe uchaguzi mbaya na matokeo yake. Toka! Natamka baraka kwenye uchaguzi mpya unaofanya sasa. Na Bwana akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Rishima katasa. Jesus Lord. Jesus Lord. Jesus Lord. Jesus Lord. Jesus Lord. Jesus Lord. Achia maisha yake haraka. Toka, huwezi kukaa kwenye maisha yake. Huwezi kukaa kwenye maisha yake. Ana uchaguzi mpya. Ana uchaguzi mpya. Ana uchaguzi wake mpya.
Hamumtaki kumwingilia. Nasema hivi, hamwezi kukaa kwa maisha yake. Halogwi tena. Sio masuala ya kuja usiku mnachukua sijui nguo mnapotea nazo. Sasa atapoteza nguo ngapi? Hizo mlizochukua hizo. Leo amefanya uchaguzi. Kwanza madhara yote mliyotamka kwenye zile nguo alizopoteza katika mazingira ya kutatanisha, yale madhara hayatamhusu yeye tena. Hayatamhusu yeye tena wala uzao wake. Achia! Yes. Uchaguzi wake unabadilisha historia ya maisha yake kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakataa uchaguzi wote wa hasira. Hasira zote, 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 zote. Hasira zote kwa jina la Yesu. Zote kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Uchaguzi wake lazima utimie. Uchaguzi wenu umeshafikia mwisho. Hamwezi kuamua kwa niaba yake. Hamwezi. Nimekataa. Yeye amekataa, mimi nimekataa, kanisa limekataa na Mungu amekataa. Hamwezi kuamua kwa niaba yake. Uchaguzi wenu wa zamani umekufa. Mwachieni. Mwachieni kwa jina la Yesu. Mwachieni kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha yake. Toka kwenye maisha yake. Toka kwenye maisha yake. Ondokeni kwenye maisha yake haraka. Toka! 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 Toka kwenye maisha yake. Hamwezi kukaa kwenye maisha yake, nimekataa. Katika jina la Yesu. Toka kwenye maisha yake haraka. Jesus. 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 Katika jina la Yesu. Toka! Maagano yote ya ukoo, ya familia, toka! Vifungo vyote vinavyosema hapana, toka! Ha. Toka! Toka kwenye maisha ya huyu mwanamke. Toka, nimeamuru. Chochote mlichozuia asikifikie, ninafungua kifikie. Ninafungua kifikie. Ninafungua kifikie. Toka! Kwa jina la Yesu. Akifikie nimeamuru. Akifikie nimeamuru. Akifikie nimeamuru. Nimeamuru akifikie. Nimeamuru akifikie. Nimeamuru akifikie kwa jina la Yesu. Tumboni. Tumboni. Chochote mlichosema kwenye tumbo lake, tumbo la kawaida na tumbo la uzazi, chochote mlichotamka, maneno yote mliowahi kuyasema kwenye tumbo lake, haya, hicho mlichokisema na kiharibu sasa hivi. Haribika, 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 haribika. Chochote mlichokisema kimpate yeye kwenye tumbo lake, mlichoweka kimwathiri yeye kwenye tumbo lake, uzazi wake, uzao wake, mliotamkia mabaya, fire! Ule ubaya wote mliotamka wake moto kwa jina la Yesu. Ndiyo, hakuna uchawi unabaki kwenye mwili wake. Haupo uchawi unaobaki kwenye mwili wake. Kwa heri. Nasema kwa heri. Hakuna uchawi unabaki. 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 Kufa kabisa uchawi wote. Chochote mlichomlisha, alichokula, alichokunywa, haya, kwa heri. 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 Hakuna anayekaa ndani yake. Hakuna anayekaa ndani mwake. Uchawi wowote wa kabila lolote, wa kununua au wa kurithi, toka! Mwachie huyu mwanamke aishi maisha yake. Mwachieni aishi maisha yake. Furaha yake mlishamuondolea siku nyingi. Now it is coming back. Inarudi. Nasema inarudi. Mwachieni furaha yake. Uchungu ulio kama moyoni mwake unatosha. Mwachieni furaha yake. Mwachieni, nimeamuru.
Achia! Achieni kwanza, mnamuonea. Mwachie haraka. Hajakosea chochote kwenu. Mwachie haraka kwa moto wa jina la Yesu. Hakuna cha kwenu kinachoishi. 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 Toka! Toka! Kwenye kizazi. Kwenye kizazi. Kwenye kizazi. Wewe uliyekaa kwenye tumbo la kizazi. Wewe uliyekaa kwenye tumbo la kizazi. Wewe uliyekaa kwenye tumbo la kizazi. Wewe unayetafuta sadaka kwenye tumbo lake. Unaita sadaka kwenye tumbo lake. Na kuamuru utoke mara moja. Toka kwenye tumbo lake. Ndio. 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 Kazi yako imeyeyuka hiyo. Achia mtoto wake. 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 Ana hofu, ana hofu ya mauti. Wewe hofu. Huyu mama hata kufa kwa sababu yako. Ataishi. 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 Aya, achia ndoto yake. Achia ndoto yake. Achia ndoto yake. Jesus. Ukurasa mwingine mpya ufunguke. Kuanzia sasa. Maombi haya yawe turning point ya maisha yake. Kazini, ndoto, mawazo, mipango, mikakati, turning point today. In Jesus' mighty name. Toka! Haya haraka. Haya haraka. Kwenye ulimwengu wa roho sisi hatunaga kuchelewa, hatunaga kuchelewa. Bado anao muda, hajachelewa. Mwachie haraka. Uchungu moyoni. Uchungu moyoni. Uchungu moyoni wa kifamilia huu. Yes. Swali la kwa nini? Kwa nini Baba? Kwa nini Mungu? Kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Achia haraka maisha yake. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini sisi? Kwa nini wazazi wangu? Why? Kwa nini wazazi? Kwa nini wazazi? Kwa nini? Kwa nini kila tunachokifanya kinageuka kuwa maumivu? Kwa nini? Kwa nini watu wanao support wanakuwa uchungu mkubwa wa baadaye? Kwa nini ndoto inakufa? Kwani Mungu huoni? Kwani Mungu si una macho? Kwa nini huangalii? Okay. Wewe roho wa shetani unayeumiza maisha ya watu hawa kwa faida yako, kwanza achia mahusiano ya huyu msichana. First of all, achia mahusiano yake. Naelewa nachokisema. Achia mahusiano yake. Achia mahusiano yake. Nimesema achia mahusiano yake. Nimesema achia mahusiano yake. Nimesema achia mahusiano yake. Toka kwake haraka. Kila jambo lina mwanzo wake na lina mwisho wake.
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Leo natangaza mwisho wa msiba huu kwenye maisha yako. Kwa kuwa umebadilisha namna ya kuchagua, tunauondoa huu msiba sasa. Sasa ni kama naona hauna rafiki wa kweli. Kila unapojaribu kutengeneza mahusiano mazuri, kunatokea jambo linakufarakanisha. Unaanza vizuri, haumalizi vizuri. Natangaza, wewe roho unayetengeneza hii isolation, wewe unayetengeneza hiki kisiwa, wamchukie tu bila sababu, wasimtake tu bila sababu, wamwone hafai tu hata kama hakuna sababu. Hama, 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 hama. Yesu amefanya kazi kubwa msalabani. Mwachie! Mwachie! Mwachie haraka. Mipango yake haiwezi kuishia njiani tena. Haiwezi kuishia njiani. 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 Toka! Toka! Jesus. Jesus. Mwachie huyo mwanamke haraka. Sio wa kwako. Sio wa kwako. Sio wa kwako tena. Ni sawa. Anaamini watu kwa haraka, ni sawa. Ni kweli ni sawa, lakini amefanya uchaguzi mwingine. Hataamini tena watu kwa haraka. Toka! Yeyuka ndani mwake. Anaanza ukurasa mpya, huwezi kumchezea tena. Ulitumia mwanya huo akuamini wewe. You are the enemy. You are the enemy. So she trusted a wrong person. Katika jina la Yesu. Toka! Natangaza ukurasa mpya. Tangaza ukurasa mpya. Tangaza ukurasa mpya. Nasema ukurasa mpya. Nasema ukurasa mpya. Nasema katika jina la Yesu Kristo ninatangaza nyakati hizi ni za kutoka mahali ulipo. Kuna mark time ya muda mrefu sana. We are now start moving. Eh? No mark time anymore. Mark time, mark time, mark time. Inaondoka. Inaondoka mark time sasa hivi. Sasa hivi. Mark time. Ulisema asiende popote. Leo tutaona kama anaenda popote au haendi. Leo hii tutaona. Anaenda au haendi, tutaona leo. Wewe usisema haendi popote. Sasa leo nitaona anaenda popote au haendi leo. Anaenda popote au haendi. Kwa mikono hii tuliyoweka kwenye maisha yake. Mark time is over. Mark time is over. Waka moto. Waka moto. Ungua. Mwachie huyu mama. Ndoto mbaya. Wewe unayekuja kwa njia ya ndoto. Wewe unayekuja kwa njia ya ndoto, wewe sio mzuri kwake, sio rafiki kwake, wewe ni mbaya. Umemfikisha mahali pagumu pa kujuta, pa maumivu sana. Na hata hivi ni kwa sababu neema ya Mungu ni kuu sana juu yake. Sasa nakuamuru kwa jina la Yesu, wewe ni mbaya kwake, Na haufai. Wewe ni adui kwake na haufai. Aya, nakuamuru mara moja, waka moto na utoke kwenye maisha yake. Unaondoka kwa moto. Jesus. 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 Toka! Ondoka kwake. Toka kwake. Toka kwake. Huwezi kukaa. Ulimchagulia wewe, hakuchagua mwenyewe. Sasa anachagua mwenyewe. Anachagua mwenyewe. Anachagua mwenyewe. Chochote ulichomlisha kwa njia ya ndoto, hicho chakula alichokifurahia ndotoni, ambacho kilikuwa kina maelekezo yenu, kilikuwa kina maneno yaliyosindikiza, na tangu hapo watu hawamuhitaji, hawamtaki. Katika jina la Yesu, mwachie! Katika jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu, wewe adui unayemfuatilia huyo mtoto mzuri wa Mungu, jivue kwenye maisha yake, achia ufahamu wake katika jina la Yesu. Baba, asante, wewe ni mwema. Kwako kuna majibu ya uponyaji na kuna kufunguliwa tena katika jina la Yesu. Jesus Lord.
Naomba kamata sadaka yako nzuri, leta hapa madhabahuni tunapokamilisha ibada yetu. Letee Mungu sadaka nzuri kabisa kabisa kabisa. Baba, bariki matoleo haya tunayokutolea jioni leo, yafae yawe ya baraka nyumbani mwako. Wote ambao tumewatamkia neno lako umewaweka huru na kuwafungua. Naomba Bwana mkono wako utendao mema na maajabu na makuu usipungue juu yao. Acha wakuone ya kwamba wewe ni Mungu mtenda maajabu. Wabariki sasa Wanapoleta sadaka kwenye chombo hiki, na wabariki wote wanaofanya maandalizi ya ibada ya kesho, praise team na kwaya zote, wafunike kwa neema yako, watumie kwa sababu ni vyombo vyako, ili kesho tukauone utukufu wako mahali hapa. Nimeomba na kukuamini Kristo Yesu, amen. Kimbia haraka sana hapa, tulete sadaka nzuri kabisa ya kumtolea Bwana, na Mungu atakubariki.